Mtazamaji, kama tulivyokuambia, tumefika nyumbani kwa Dr. Manyaunyau. Tulikwambia tunakuja kuzungumza naye mambo mengi sana. Tumekaribishwa sasa hivi tumeambiwa bwana yuko ndani huko anaendelea na kazi. Kwa hiyo njoo njoo tuweze kuzungumza naye bwana. Dr. Manyaunyau.
Pita pita, nani hapo?
Chumvi ya mawe, Umoja wa Mataifa.
Samahani kidogo, samahani kidogo. Unapoingia hapa unatakiwa uingie kinyume nyume. Pita kinyume nyume.
Sawa sawa sawa.
Njoo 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 njoo. Wewe kaa hapo hapo lakini usigeuke.
Na soka.
Angalia usikalie kio, subiri. Kaa hapo kidogo lakini
Bwana kwema bwana dokta.
Bwana kwema tu.
Mambo anasemaje bwana?
Heri kabisa, karibuni.
Asante sana bwana, nadhani ujio wetu ulikuwa na taarifa nao.
Ndio.
Ndugu yako ametukaribisha vizuri bwana.
Ndio.
Ya, tumekuja bwana. Sisi ni Bongo5 bwana. Mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu wa Bongo5 TV bwana, tumeanguka mpaka Tabata kwa Dr. Manyaunyau. Kama tulivyokuambia kwamba leo tutazungumza naye Dr. Manyaunyau, bingwa wa misimu yote Januari mpaka Desemba bwana. Nyuma ya kamera yuko mtaalamu wa kuitwa Brian aka Abla. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikunguta upupu.
Taratibu, taratibu.
Manyaunyau.
Taratibu.
Manyaunyau.
Mambo hivi.
Vipi mtaalamu?
Salama.
Kama kawa.
Safi. Bwana, hebu ngoja kidogo kwanza, dakika moja au sekunde.
Ndio, kwanza haya ni nini haya? Ni nini haya?
Ndio maana nakwambia ngoja, kwa sababu hapo umenikuta na oda kama watu uliwakuta huko, japo hawajataka kuonekana, walikuja kwa ajili ya shughuli hili.
Ndio.
Haya ni madodoki.
Madodoki ndio nayaona.
Madodoki yakikauka unaweza ukayatumia kwa ajili ya kuogea, unaweza ukayatumia kwa ajili ya dawa, na unaweza ukayatumia pia kwa dawa kwa nyinyi vijana ambao sasa hivi mnakula chipsi kuku.
Ndio.
Manake sasa hivi mnakula chipsi kuku, maumbile yenu yanakuwa ni madogo. Kwa hiyo haya watu wameleta, kila mtu ana saizi yake, ameenda kuchagua.
Mama yangu.
Kuna saizi na
Kwa hiyo haya ni size, kwa hiyo mtu unamtuma bwana nenda kalete size ambayo unataka.
ana ambaye anaitaka yeye. Kwa hiyo sasa hii hapa huyu anataka saizi hii.
Huyu ana sifa. Bwana Dr. Manyaunyau anakuambia haya ni madodoki ambayo wanaume wanaleta haya, mtu anataka size yake bwana. Aloleta huyo ni ana sifa.
Kwa hiyo hapa ndio nilikuwa najaribu unawachanjishia haya, unachukua utomvu wake unawatengenezea dawa unawapa kwa ajili ya kukuza.
Mtaalamu.
Kwa sababu sasa hivi wamama bwana, hata kama unatoa pesa lakini kama bado umlizishi bado kazi kwako inakuwa ni ngumu.
Ndio.
Kwa hiyo hii ndio nilikuwa wapo hapa watu kwa ajili ya shughuli yao hii ya kuwachanjia.
Ndio.
Lakini ngoja nistopishe kwanza.
Ndio, kiujumla, lakini mafanikio ya hiyo maana ushafanya. Wapo watu wengi ambao wanatazama labda wangetamani kupata hiyo huduma. Mafanikio gani?
Mafanikio maana yake ni makubwa, ndio maana watu kila siku wanamiminika, wanaitaka hii huduma, wanaambizana. Lakini kuna mafanikio na kuna hasara yake, kwa sababu kila kitu chenye faida kikosi kuwa na hasara. Lakini sasa hasara yake maana yake inategemea na wewe, kwa sababu unaweza ukachukua hivi vitu halafu wewe umeoa hukumtaarifu mkeo.
Hasara.
Sasa mkeo wakati uko naye ulikuwa na saizi kadhaa. Sasa baadaye anakukuta wewe vitu vimeongezeka, kwa hiyo vinampa shida. Kuna wengine hawakuzoea kukutana na vitu vikubwa. Kwa sasa unaweza ukajikuta pia yule mwanamke ambaye ulisema utaenda kumkomoa ukajikuta umeachika. Kwa hiyo pia nayo ni hasara.
Ndio.
Na ni hasara pia wakati mwingine unajua unaweza ukataka bunduki kubwa lakini ukashindwa kuibeba, kuimili, maanake unavotembea kumuvu nayo kwa sababu wewe ulikuwa nayo saizi kadhaa, lakini sasa umeongeza mzigo mwingine ambao sio saizi yako.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa pale inahitajika mtu naye kidogo na wewe sasa uwe mtu mwana mazoezi, maanake sasa umeongeza tani zingine ambazo sio saizi yako. Kwa hiyo yeah.
Ndio, nakubali sana bwana Dr. Manyaunyau. Unaweza ukaweka pembeni bwana tuweze kuzungumza bwana mwanamichezo mwenzangu, nipo na Dr. Manyaunyau, mtaalamu kabisa, bingwa wa misimu yote. Anafanya tiba nyingi kama unavyosikia hapa. Hivi karibuni nilikuona bwana ulikuwa na ziara kama sijakosea nchini Marekani.
Ndio.
Nikastuka sana nikasema Dr. Manyaunyau, Marekani umeenda tu kutembea au ulienda kwa shughuli zako kama tunavyokuzoea?
Ya mimi Marekani sikuenda tu kutembea. Nimekwenda kwa ajili ya kazi zangu, fani yangu ndio ilonipeleka, na nilikwenda nikiwa furu. Na ndio maana hata japo nilipatapata shida kidogo kwenye sababu nilisafiri na hii mizigo yangu hata airport kwenyewe pale nao kidogo palitingishika. Unajua kusafiri na huu mzigo kwa sababu ilibidi pale upige kiini macho mizigo hii ipite, unakuja kushangaa mzigo umekwenda.
Kwa maana yake kwenye ile nani ile ya kusoma ile skana haujaonekana.
Mzigo alishindwa kuona, huu mzigo ulishindwa kuonekana na ulikwenda kule na ukarudi. Huyu anaitwa Babu Arola.
Nani?
Babu Arola.
Babu Alola.
Babu Arola huyu ni mtoa dawa mzuri sana, kwa maana unaposafiri sehemu za watu lazima hiki chuma uende nacho. Kwa hiyo kule nilikwenda kwa ajili ya kutoa Dawa. Na sasa hivi nimefungua ofisi pale kwa sababu nimeona niweke database yangu pale.
Mji gani? Mji gani?
Mi pale nina ofisi kama miji mitatu.
Ndio.
Nina ofisi Ohio, Cleveland, nina ofisi Kentucky na nina ofisi Maryland.
Ndio.
Kwa hiyo kule kote nimeweka ofisi na nimeweka vijana wangu.
Ndio.
Na wiki inayokuja nasafiri pia tena naenda kuzindua ofisi yangu nyingine Norwich, London. Kule naenda kuzindua tena ofisi yangu nyingine.
Ndio.
Yeah.
Mimi nataka nifahamu wateja sasa kule wa namna gani ambao walikuwa wanapata, ni Watanzania wanaoishi kule au wana Afrika Mashariki wanaoishi kule au ni wazungu kwa maana wa Marekani na watu wengine?
Wateja niliokuwa nao kule ni watu tofauti kwa sababu shida hazina mzungu, hazina Marekani, hazina nani. Shida ni shida tu. Yoyote atakayejitokeza kwangu mimi naweza kudili naye kutokana na uzoefu niliokuwa nao. Lakini asilimia kubwa sana nilikuwa nadili na watu wetu sisi wa Kiafrika. Au ndo asilimia kubwa walikuwa wanakuja, sababu kule kuna Wabembe hao, Wakongo, kuna sisi Waswahili, Wazalamu, Wazigua, Wasambaa. Yaani kule manake ile Marekani ni the old. Kwa hapo watu aina tofauti tofauti. Kwa hiyo yoyote ambaye alikuwa akija kwa ajili ya matatizo yake, mimi nilikuwa naweza kukabiliana nao.
Ndio.
Yeah.
Mimi nataka nifahamu sasa, maanake unajua umezungumzia hapo ni international hiyo. Kwa maana ulikuwa unatoa labda kwa lugha gani? Maanake kuna watu wa mataifa tofauti kama ulivyosema, labda wazungu ambao bila shaka watakuwa hawaelewi Kiswahili. Ningetamani kufahamu au mtazamaji wa Bongo 5 angetamani kujua.
Mimi bwana nilikuwa nawakilisha lugha yangu ya Kiafrika. Kwa hiyo hata kama ni mzungu anapotaka huduma kwangu atatafuta translator wake atakuja naye. Kwa sababu hata wengi wanaoangaliaga chaneli zangu kuna wengine wanaona kwa vitendo, kwa sababu hivi vitu kwao vipo. Lakini lugha inayoongea hawajui. Kwa anaweza kumtafuta translator wake akamwambia, okay bwana, huyu mtu nimeona anafanya hivi, hebu naomba umuulize mimi nina shida hii na hii. Anaweza kunisaidia? Kwa hiyo sasa yule mtu anakuja ndo tunaweza kufanya hivyo. Na ikishindikana kabisa akinicheki mwenyewe huwa na translator mwenyewe kwenye Google tuna chat. Hata kama lugha sijui.
Ndio.
Ya, kwa hiyo tunatumia namna hivyo.
Mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu bwana, niko kwa mtaalam Dr. Manyaunyau. Kama unavyomsikia amefungua matawi yake kule nchini Marekani, lakini pia ana safari ya kuelekea kule nchini Uingereza, Norwich, siku chache zijazo. Nyuma ya kamera yuko mtaalam Abla, mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, na hii ni Bongo 5 TV.
Pole.
Manyaunyau, nataka nifahamu bwana, naona katika ofisi yako hii kama unavyotazama mtazamaji, kuna jezi mbili za wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, jezi nyeupe na jezi nyekundu ya mnyama Simba Sports Club.
Mnyama.
Tumefunga safari kuja kufahamu ni kwa nini mnyama bwana Dr.
Mnyama huyo.
Manyaunyau.
Mnyama.
Wewe ni shabiki wa Simba?
Bwana, mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki haswa. Ni shabiki wa Simba, ila unajua mashabiki wako wa aina nyingi.
Ndio.
Ya, kuna mashabiki wale ambao huwa wanakuwa wanaamsha amsha na kuna wale mashabiki kamati za ufundi ambazo wao wako kimya kimya. Kwa maana unapoona hapa kidogo kwa Simba kuna jambo lolote, basi na wao wanajitahidi hata kuchukua kaudi haka kidogo, kuzungushia zungushia, kuombaomba kidogo, kama ni mizimu, kama ni dua, at least timu yake iweze kwenda sawa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nipo sana sana, mara nyingi huwa najikitaga sana kwenye kamati za ufundi.
Ndio.
Kwa hiyo nakuaga zangu kimya kimya. Huaga sisi hatupendagi sana kwenda zile front. Ila sasa hivi tumeona hebu ngoja kidogo watu kwanza watujue, maana sijui wakaona tu watu, bana Simba haina watu, maana tunaona kila mzee Mpili tu. Oh bana mimi hivi, mzee Mpili kwamba kuna wenyewe ujue. Ukileta mambo yale mbambalela ndinda lile, naweza nikaja nikakunyoa nywele, kwa sababu ndio kawaida yangu, kwa sababu mimi mwenyewe
Kwa hiyo unamwambia mzee Mpili kabisa bwana atulie, unaweza ukamnyoa nywele.
atulie.
Umekuja sasa mwenyewe rasmi.
Nimekuja mwenyewe kwa sababu mimi ukishaleta mambo uchawi uchawi na nini, mimi ni mganga sio mchawi. Ila wewe ukitaka kuleta ule uchawi sasa badala ile namna gani vipi sasa naweza nikaja.
Utamweza Manyaunyau yule mtu wa Ikwiriri yule huko.
Ndugu yangu, mimi nimeanza hizi mambo muda mrefu. Sijui umenielewa.
2006 mimi nakuona.
2006 kitambo najua. Kwa hiyo ndio maana nimesema sasa hivi sasa tumeingia sasa kazini. Mwambia kwamba Simba sasa hivi vikombe hivi tutakuwa tunavichukua tu. Sisi hatubabaiki na hizi tano tano hizi zinazokuja hizi. Hizo wanazopiga hizi tano tano hizi, hizo si hazitutishi hizo.
Haziwatishi hizo?
Yaani hizo zote tunakuja sasa hivi muda si mrefu utazishangaa zimepotea. Unajua ngoma ikianza kasi nyingi basi waga inapotelea tu ya njiani.
Ndio. Ndio.
Ya.
Mimi nataka nifahamu Jezi hizi ni kwa nini ambazo umeamua mpaka kukaa nazo humu katika ofisi yako? Sababu naamini ni mahali patakatifu kwa nyinyi labda waganga, kama ilivyo kanisani, ilivyo madhabahuni, watu hawawezi kukuta vitu kama hivi. Wewe ni kwa nini mpaka zimeingia humu na zinakaa?
Kwanza niseme kitu kimoja, ukisema patakatifu na jezi ni vitu viwili, ni nguo. Kwa sababu sio kwamba watu wanaovaa hizi jezi sio watakatifu. Hizi wanavaa watu wote, mashehe, mapadili, mtu yeyote, na sababu hii ni vazi kama vazi lingine. Alihusiani na kitu cha aina yoyote. Kwa hiyo mimi hizi nimeziweka kwa sababu ni shabiki wa timu yangu, kwa hiyo nimeziweka hapa kwa ajili ya mapenzi yangu. Ya, nimeona kwamba wakati mwingine ili nisisahau, na sasa hivi ndo tumeingia kwenye amsha amsha. Kwa kama tumeingia kwenye amsha amsha, hizi ziko hapa kwa muda. Zikishafika muda wake yule ambao mimi ninautarajia katika ile kuboost kile ninachotaka mimi kukiboost, basi hapa zitaondoka, lakini hazipo kwa ajili kwamba zina makosa. Ni nguo kwa sababu zimenunuliwa hizi. Nimenunua, nimetoa pesa 45 hapa kila moja nimenunua mwenye cash money. Unaona, na nimezichana hapa, umeona, sio kwamba nimenunua nini. Umeona hapa nimezichania nikiwa hapa hapa ofisini, umeona hizi?
Kidude nakiona
Sunderland hiki hapa, Sunderland huyu hapa. Nikaona kwamba ili kuhamasisha lazima niwaungishe. Ndio maana nimewaungisha, ndio maana unaziona hapa. Sio kwamba hizi zimekuja kimizimu hapa, hapana. Hizi nimeenda dukani nimetoa cash man, ndio maana nimeziweka kwa sababu ni mwana Simba.
Ndio, nilikuwa naambiwa wakati mechi ya Ngao ya Jamii Tanga wakati inaendelea, Young Africans amecheza mpira mkubwa sana. Yanga alikuwa bora sana katika ule mchezo. Hata Simba wenyewe wanaamini. Lakini mechi ilionekana kama muda wote Simba alikuwa anaweza kufungwa. Naambiwa kazi ya huyu hapa na mtazama, sijui jina lake ni nani, lakini alikuwa anafanya vitu kuhakikisha kwamba hamjafungwa siku ile.
Ile siku ile kitu kimoja.
alikuwa anafanya nini kwanza utuambie
Huyu bwana mkubwa alijitahidi sana kukopesha kwa sababu unajua niliogopa kuumbuka. Unajua nilishatoa clips zangu za nyuma kwamba bwana sasa hivi vikombe vyote Simba lazima vije hapa.
Ndiyo.
Sasa unajua hizi kazi zetu hizi tunashindana huku nao wanaona kamati ya ufundi huku. Sasa nikaja nikacheki hapa kwenye kioo nikaona kule ngoma ngumu. Sawa. Ikabidi sasa nianze kupaisha. Kukopesha tu. Unaona?
Huyu alikuwa anaitwa nani alikuwa anakopesha huyu? Huyu nani jina lake?
Huyu. Huyo si unaliona alijoka yule mzee.
Anaitwa nani? Jabali huyo.
Mzee wa miamba huyo.
Kupigwa zile zinapaa hivi.
Anapopesha huko, pesha huko, pesha huko, vitu vikaenda sawa, tukasema hapa kidogo mambo hapa sasa mazuri hapa kidogo, hata mjini nikawa natembea sasa, maana kulikuwa mambo wezi yani mambo yalikuwa hayaeleweki.
Ndio.
Sasa hivi tunaona kasikasi hizi na nini na nini tushajinoa vizuri, lakini utayaona makubwa. Utaona.
Bwana mwanamichezo bwana, tupo na Dr. Manyaunyau kama unavyomsikia anasema kule Tanga ilikuwa mechi ngumu sana, alichungulia kwenye kioo mara baada ya kuona game ngumu bwana, akabidi amtumie yule nyoka ambaye anaitwa Jabali pale kuweza kuweka mambo safi. Sasa mimi nataka nifahamu bwana Dr. Manyaunyau, kama umesema sasa hivi Yanga hii ni mbio za sakafuni zitaishia ukingoni kwa maana hizi 5-5. Msimu huu kwa namna ambavyo umetazama wewe na kwa namna ambavyo unaendelea kuipambania Simba,
Ndio.
Nini unaona sasa hapa kabisa, utuambie kabisa ni kitu gani ambacho wewe unakuwa unakiona sasa hivi msimu huu? Mnyama ananyanyua makwapa au Young Africa atazidi kuwaburuza?
Mnyama hiyo ni wajibu kunyanyua sasa hivi, ni wakati wetu. Ndio maana nilikwambia hizo ni mbio za sakafuni. Kwa hiyo mnyama na mashabiki wa Simba wala wasiwe na pressure. Wanywe maji, wafurahi, hata kama wanabeti wabeti tu. Tena mkeka wa hali ya juu kwamba hakuna shida ya aina yoyote, tumeshachungulia mambo yako bie.
Bwana Dr. Manyaunyau, mimi nashukuru sana bwana.
Bwana haya, mimi nashukuru, karibu sana ndugu yangu.
Ndio,
ila usisahau unapotoka hapa ndugu yangu, kwanza shika. So unataka kuondoka ama bado unaendelea hapa?
Bado nafungua. Na inabidi nikiwa nafunga hiyo na nitashika.
Bwana mimi nashukuru pia kwanza kwa kuja kunitembelea Bongo5. Ya, na mimi najua channel yenu ina nguvu na watu wamepata kile kitu kilichokuwa bora zaidi, na nawakaribisha tena. Kuna mambo mengi sana ambao watazamaji wenu ya wanahitaji. Alafu kingine mimi niwashauri ya watazamaji wenu, kuna vitu unajua hapo wewe wanatamani yani uniulize. Lakini wao Wengi wao wenyewe wanajua, sio mimi.
kama kipi kimoja?
Mimi sitaki kuwasemea. Mkitaka kuniuliza jambo nitembelee, mimi nipo kwenye mitandao yote ya kijamii. Mniulize mwenyewe, nyinyi ni commentini tu uko moja kwa moja. Ukiingia YouTube, ukiingia sasa mimi TikTok, ukiingia TikTok yangu DR Manyaunyau, njoo comment pale niulize kama kuna kitu mtaka bwana aniulize alafu mmeshindwa, au njoo mwenyewe hapa direct Tabata Mawenzi.
Njoo uniulize hapa.
Bwana, shukrani sana. Ulisema nikitaka niondoke nishike hii ni kwa ajili gani?
Shika hii kwa sababu si umeingia hapa. Hii ni sehemu, hizi sio sehemu za mchezo mchezo, usije ukajikuta mlango uoni hapa.
Ah, okay, kwa hiyo lazima nikamate hii kwanza.
Kamata hapa. Minya tu hivi.
Niminye hivi vizuri.
Kwa sababu hapa ukiminya, unajua hapa kuna wenzako wengi sana walikuja hapa.
Ndio baba. Ndio.
Waliminya.
Ndio.
Na hapo unapominya wewe kimoyoni moyoni mwako, hata kama una moja mbili tatu, wewe sema moyoni mwako wewe sema, kama kuna demu unamtaka, kama kuna mtu yoyote unamhitaji, bosi, kama umemwona bosi wako mgumu mgumu, bosi wako mgumu mgumu, wewe hapa wewe tia nia tu, ukifika kule utashangaa cheo hiki hapa, hiki hapa.
Kwa hiyo niseme na ambacho nakijisikia. Mashabiki mniambie niseme nini? Ah, amekwisha, amekwisha. Bosi umesikia? Bosi umesikia? Bosi umesikia bosi? Na mama yenu mdogo atakoma.
Oh.
Ndio.
Ushasema?
Ah, ndio nishasema. Nishasema.
Haya, basi achia.
Nimesema. Bwana mwanamichezo na mtazamaji mwenzangu bwana wa Bongo5 TV, nilikuwa kwa Dr. Manyaunyau, mtaalam kabisa, bingwa misimu yote, ambaye amefanya shughuli hizi tangu 2006 mpaka leo 2023, shughuli hizi za utabibu mpaka sasa hivi anaelekea kimataifa. Alikuwa kule nchini Marekani, lakini sasa hivi ana ziara nyingine wiki ijayo ambayo ataelekea kule Uingereza. Nyuma ya kamera alikuwa mtaalamu wa kuitwa Brian aka Abla. Hii ni Bongo5 na mimi ni Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe na jikunguta upupu. Aga.